Ni kwamba kundi la wakazi na wanaharakati katika kaunti ya Nakuru limejitokeza kumtaka Gavana Susan Kihika kufafanua kinaga ubaga kuhusu akaunti 311 za benki zilizofichuliwa na msimamizi wa bajeti katika kaunti hiyo. Wanaharakati hao wanataka Gavana Kihika kuweka wazi matumizi ya fedha katika kila akaunti na anayezidhibiti akaunti hizo. Aidha, wamempa gavana huyo makataa ya siku 21 kufafanua kuhusu akaunti hizo, wakitishia kuelekea mahakamani.
First answer we need out of the 311 accounts is the following. One, we have asked the governor aambie watu ya Nakuru to list all the accounts, the 311 accounts, and provide account details mentioned in the report ya Auditor General. Number two, we have asked the governor to give us the dates of opening of each of the 301 bank accounts currently being run by the Nakuru County government. Number three, we want her to comment on whether approvals for the creation of the accounts was granted as per the relevant statutory provisions, and if it was granted, to provide the same. And D, the names and designations of the signatories of each of the accounts, the 311. Number E, we want to know why the accounts were opened. We want to know why they were not approved as per the law by the controller of budget. We want to know in those accounts 311, how much money have been banked, how much money have been withdrawn, and where do that money come from?
We were shocked to learn that more than 311 accounts have been opened, which in our view is doing illegal activities, and the money is passing through it illegally. We want to demand accountability.
Na katika ripoti ya Control of Budget amesema kwamba these are accounts ambazo zijakuwa approved na yeye. Ni kwamba sisi kama raia na citizen wa Nakuru ambayo tunastahili kupata quality services, we have to raise these critical questions na tuhakikishe ya kwamba those accounts zimekuwa transparent na zimekuwa accountable for.
Mbali na taarifa hiyo.